Na kwenye sekta ya elimu ni kuwa Wizara ya Elimu inatarajiwa kununua zaidi ya vifaa 200 vya dijitali ili kuwasaidia wanafunzi wenye matatizo ya kuona katika zaidi ya taasisi 17 za masomo. Mkurugenzi wa elimu ya wanafunzi wenye mahitaji maalum Fred Haga amesema vifaa hivyo vitajumuishwa kwenye mtaala mpya wa elimu wa CBC kama sehemu ya juhudi ya kuboresha upatikanaji wa elimu. Vifaa hivyo ni bora ikilinganishwa na mbinu ya zamani ya kusoma maandishi ya watu wenye matatizo ya kuona. Wadau wametoa wito wa mitihani ya kitaifa kujumuishwa kwenye vifaa hivyo ili kurahisisha mitihani.
This multifunctional device is half the cost of the classic Braille machine. It does not use expensive Braille paper, books, or even needs the support of transcribers. It is a book reader, a note taker, and can store an entire library.
You see, now the technology is advancing. We also need to be like other people. I'm now used to it. By the way, without it, I feel uncomfortable. Even my teacher can tell you.
As the CBC is being rolled, the ministry and its relevant agencies is going to ensure that these learners are not left behind in terms of access of the most modern, most recent, and most current content that other learners are accessing.